Sipendaki ba joueur.
Kwa nini?
Ah, sijisikia kitu. Lakini namfurahiaka joueur selo kisa anacheza. Mais kukuwa naye mlovi hapana.
Hivi ni mchezaji gani wa Bilombe ambaye kidogo ukiona anacheza kidogo unakuwa kama unaridhika hivi?
Jean Kaula.
Mnafahamiana?
Ah, sio sana lakini.
Au mmeshawahi kukutana sehemu?
Zaidi kama mara mbili mara tatu.
Wapi huko?
Ah, we.
Kufanya kazi na Prof Dickson kwako labda inakwambia kitu gani haswa ukilinganisha na wasanii wengine?
Ah. Yaani sijata bendeza sema pale kufanya kazi na Dickson juu niambie nini. Unajua kufanya kazi na mtu anza convaincre na siku convaincre ou bien mwingine akaconvaincre ule moko na siku convaincre. Tout à fait normal, yote vinawezekana. Yeah.
Wali kuconvaincre
Ah, amapaka kuniconvaincre kitu.
Uimbaji wake.
Vraiment sikuwa mnafiki. Mimi sikuwa mnafiki. Hakuniconvaincre hata.
Kwa kipi ambacho labda ulitegemea atakuja kukiweka lakini hajakiweka kwenye ule wimbo ambao mmefanya naye?
Ah, unajua watu wanaweza kupenda na sio watu wote. Sasa ifuto watu nyimbo na watoto waipende. Ndio nilitegemea lakini haikukuwa hivyo.
Ulitegemea labda mkifanya wimbo na Prof Dickson watoto wataipenda?
Nisema yeye aliposti mcontact. Sasa sijui YouTube huko ni ae. Ndio sina muda kuifuatilia.
Una muda wa kufuatilia wimbo ambao umeimba? Kwa nini sasa?
Sina. Niko wengine ya kufanya. Unacheka nini?
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Ga Power TV Online of course, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hii hapa. Leo nipo na Liz B, najaribu kuzungumza naye kwa machache kwenye kutaka kufahamu labda kipi ambacho pengine kinaweza kikawa kinaendelea kwa upande wake kama project ambazo anaziandaa, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine zinaweza zikawa kama ngeni kwako mtazamaji wetu. Habari yako?
Poa.
Salama hupo?
Upo sana.
Sasa hivi kidogo ni kama unakuwa unapunguza sauti hivi, ka sauti kanakuwa kadogo kadogo kama mahaba mahaba. Sasa hivi ndio umeshapata mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano au labda ipo vipi?
Hapana, unajua niko mwanamke, ifo niko na sauti ya tendresse.
Ya tendresse. Kwa unakuwa unawabembeleza watu ambao wanakutazama.
Sawa, sio hivyo, lakini sio mpaka wasikie kisauti sasa, ule ni mwanamke ni mwanaume.
Mtu pengine anaweza kasikia hiyo sauti akasema labda yule mdada kidogo ni kama anajitafuta tafuta hivi kwenye kumtafuta mtu ambaye anaweza akawa naye kwenye mahusiano. Lengo ndio hiyo au labda lazima tu mwanamke awe hivyo?
Hapana, ni kawaida mwanamke lakini. Si unajua mimi na watu tuongea sauti moja.
Kwa hiyo lazima ujitofautishe. Sasa kwa wale wanawake ambao waga wana sauti kubwa, kipi cha kuwaambia kama ujumbe kwao?
Sina kuambia peut-être kwa Mungu ndio alimuumba, huyo ndio anajitia vyote tout à fait normal.
Kwa wale ambao wameumbwa sasa hivi.
Ah, basha kumbiwa vile babangu tunatafai. Si tunawacha tu.
Lakini pia wewe una nafasi ya kugeuza sauti yako ikawa kama ya huyo wa hivyo huyo mwanamke.
Nafasi iko lakini yaani mimi niko mwanamke nigeuze sauti yake.
Tofauti.
Siwezi.
Sawa, leo tupo kwenye sare kwa namna fulani tunakuona, lakini pia unatupia ni kama unataka kuelekea maeneo. Wapi huko?
Natenda kumache.
Mechi. Mechi ya uwanjani tu kawaida huko au zile mechi za ukumbini?
Ah, kiwanja cha kawaida, njoo ku stade, stade ya kawaida hii.
Hivi hizi ni stade au ni terrain?
Ni terrain, ni stade, sijui ni terrain lakini.
Sawa bana, shabiki wa timu gani?
Bilombe.
Bilombe. Kwa nini Bilombe? Sababu ni kwa sababu unaishi kwenye hichi kijiji au kwa sababu tu Bilombe ni Bilombe inabidi ushabikie?
Ni timu kwanza kabambi. Sio juu mimi naishi mwa hii quartier hapana. Ni timu ya kabambi, so na bajora wako bien, banacheza mzuri, ndio wakaniconvaincre. Bajora ndio waliconvaincre, sio quartier.
Hivi labda ukiambiwa useme utofauti ambao wachezaji wa Bilombe wanao ukilinganisha na wachezaji wa timu zingine ni upi?
Tofauti ni mrefu sana. Kungambo yangu lakini sijui kungambo ya wengine. Ngambo yangu niko natafutia mrefu sana juu wanajitahidi kucheza. Yeah.
Au wengine hawachezi?
Bako wanacheza, bote banacheza lakini sasa kwa wale wanachezaka na kwa wenye wanacheza sana.
Bilombe ndo ya sana.
Ama pare ni ya sana.
Au labda una mtu yupo kwenye timu mle ndo kwa maana unakuwa unaamua kuwa shabiki hivyo kwenye kuwa shabiki ya shabiki.
Hapana, sina mtu na sipendaki ba joueur.
Kwa nini?
Ah, sijisikia kitu. Lakini namfurahiaka joueur selo kisa anacheza. Mais kukuwa naye mlovi hapana.
Hivi ni mchezaji gani wa Bilombe ambaye kidogo ukiona anacheza kidogo unakuwa kama unaridhika hivi?
Jean Kaula.
Mnafahamiana?
Ah, sio sana lakini.
Kwa mmeshawahi kukutana sehemu?
Zaidi kama mara mbili, mara tatu.
Wapi huko?
Ah, wewe. Amkutoka kumachi tunaonanaga, wanafika hapa kwetu.
Mnaongea hivyo?
Tunaongea tu ya kabumbu. Ulicheza bien. Ndio vile basi. Tofauti na hivyo tuongee vingine.
Sawa bana, twende kwenye swala ambalo linaweza likawa limenileta kwa hapa. Tuzungumzie sana mziki kwa sababu mziki ndio kitu ambacho nafikiri kinaweza kikawa kimekutambulisha kwa baadhi ya watu, wanakutazama, wanakujua. Hivyo tukizungumzia kidogo masuala ya mziki mpaka sasa, labda mikakati yako yamefikia wapi?
Sijui niseme juu ya muziki. Tunapambana kidogo lakini.
Sio sana.
Ah, sio sana.
Kwa nini tena sio sana?
Oh, ushaona mtu mwanaweza sana. Sina kwani kidogo kidogo.
Kuna ile lakini pia watu walitegemea kuona kwa kuwa umekuja na upinzani mzito ambao uliwahi kuitangaza kwamba unakuja kupinzana na Dogo Zuu, basi ungeachia kazi yako ya wewe mwenyewe binafsi. Lakini watu wakashangaa kidogo, ni kama wakaja kukuona unaachia kazi ambayo umeshirikishwa. Si umeshirikishwa, sio kwamba wewe ndio umeshirikisha. Umeshirikishwa na Prof Dickson. Kwa nini msanii mpya anakuja na kazi ambayo kidogo inayomtambulisha kama ameshirikishwa? Hiyo ndo swali ambayo sasa hivi ipo mtaani. Pengine unaweza ukawa na lolote la kujibu kuhusiana na hilo.
Bon, au fait kila mtu anakaa na vyake na kila mtu anakuwa na yake ya kusema. Ndio alinitia, lakini na mimi niko prepare zangu. Tulichunga kwa tumalize zake, epunja na mimi nikate zangu sasa. Hatungefaa kulimoa.
Au ni ile system ambayo kidogo msanii mkubwa akitaka kumtoa msanii mdogo inabidi afanye naye collab kwanza ili yule msanii aonekane. Ndio njia ambayo umepitia.
Yote inawezekana ndio.
Kwa namna fulani Prof Dickson anaweza akawa alifanya na wewe hiyo kazi ili kuja kutambulisha kwa watu.
Ndio.
Kuna chochote labda ambacho inaweza ikawa imekuongezea mpaka sasa?
Bon. Au fait kwanza sikuposti mkonte yangu, tuliposti mkonte yake. Peut-être ndio bila muongezea mimi hapana.
Kwa wewe haijakuongezea chochote? Haijakuongezea watu, mashabiki, haijakuongezea umaarufu?
Ah, mashabiki iliniongezea juu kila mtu alikuwa asikia verse yangu anasema najitahidi, najitahidi, najitahidi. Mashabiki iliniongezea umaarufu, iliniongezea. Yeah.
Kufanya kazi na Prof Dickson kwako labda inakwambia kitu gani haswa ukilinganisha na wasanii wengine?
Ah. Yaani sijui hata bendeza sema pale kufanya kazi na Dickson juu niambie nini. Unajua kufanya kazi na mtu anza convaincre na siku convaincre ou bien mwingine akaconvaincre ule moko na siku convaincre. Tout à fait normal, yote vinawezekana. Yeah.
Wali kuconvaincre?
Ah, amapaka kuniconvaincre kitu.
Sa kwa nini sasa hakukuconvaincre na wimbo ukatoka?
Haiwezi kosa kutoka nyimbo juu tuko rekodi. Ifo tuiposti tu juu mashabiki wakashanisumbua. Hey.
Toa na Dickson, toa na Dickson.
Hapana. Ulituambia utatoa kazi yako utaachia sijui na nini, nikasema mchunge, nikaamua tu nitoe. Yeah.
Lakini kikawaida hajakushawishi kwa lolote. Uimbaji wake.
Vraiment sikuwa mnafiki. Mimi sikuwa mnafiki. Hakuniconvaincre hata.
Kwa kipi ambacho labda ulitegemea atakuja kukiweka lakini hajakiweka kwenye ule wimbo ambao mmefanya naye?
Ah, unajua watu wanaweza kupenda na sio watu wote. Sasa ifuto watu nyimbo na watoto waipende. Ndio nilitegemea lakini haikukuwa hivyo.
Ulitegemea labda mkifanya wimbo na Prof Dickson watoto wataipenda?
Juu kila nyimbo ukitoa nyimbo tu, ba kwanza kuibana inakuwa ni watoto.
Kwa target yenu wewe na wewe ilikuwa kwanza mteke watoto alafu wakubwa baadaye.
Target yangu mimi hapana yake.
Ya kwako. Ina maana yeye pia alikuwa na ya kwake.
Peut-être, sijui.
Ina maana pengine yeye alikuwa anategemea kutarget wakubwa, wewe unategemea wadogo, ndio kama mkawa mnajichanganya hivi.
Peut-être. Lakini ukiangalia tu majorité mingi ifo batoto tu kwa njo banzi, juu batoto njo wanavumisha kitu. Ukikuta tu wako wacheza wako naimba nyimbo fulani. Watu wanacheza fasi wako naimba nyimbo fulani. Sasa kumie peut-être ikukuwa vile.
Sawa, tukisema labda tuzungumzie wimbo wenyewe, mapokezi yake labda kwa upande wako umeyaonaje? Kwa sababu labda watoto hawajajitokeza kupenda wimbo, ndio kwa maana kidogo naona kama hii mapokezi sio sawa.
Kubwa kubwa kuvenye mimi nilitumia tumia balisikia bakaipenda. Gisi nisema yenje aliposti mkontact. Sasa sijui YouTube huko ni ae. Juu sina muda kuifuatilia.
Una muda wa kufuatilia wimbo ambao umeimba? Kwa nini sasa?
Sina. Niko vingine ya kufanya. Unacheka nini?
Sasa una mambo mengine ya kufanya sasa wakati kuna kazi ambayo mmeiachia pamoja uifuatilie.
Tushaachia sasa, sio lazima nifuatilie.
Kwa ile inakuwa ni ya kwake, jukumu lake.
Ile ni ya kisi aliposti mkonte yake, nifuatilie nini sasa?
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.